Ili baadaye timu zikishawekwa watakuwa wanajua namba fulani yuko nani na nani.
Kwa hiyo ni 82 dhidi ya 69 mchezo wa kwanza. Twende mchezo wa pili Pawasa.
Tuendelee.
Tafute mchezo wa pili.
Mshindi mechi namba 79.
Kwa hiyo mshindi wa mchezo namba 79 atakuwa nyumbani kama alivyopita 82 kucheza dhidi ya nani? Mwalimu, tutafutie nani atamfuata namba 79.
Atacheza na mshindi namba 71.
Kwa hiyo 79 atamkaribisha mshindi wa mchezo namba 71. Twende tafute mchezo wa tatu.
Mshindi mechi namba 76.
76 katika mshindi wa mchezo namba 76 katika hatua 32 anaenda kucheza na nani akiwa nyumbani katika hatua ya 16? 76.
Atacheza na mshindi namba 73.
Kwa hiyo 76 atacheza dhidi ya 73. Tushapata mechi tatu, naenda mechi ya nne.
Mshindi mechi namba 80.
Mshindi wa mchezo namba 80 katika hatua ya 32 bora atakuwa nyumbani kumkaribisha nani? Mwalimu yeye anatuonyesha nani anamfuata nani.
Atacheza na mshindi namba 68.
68. Kwa hiyo mshindi wa mchezo namba 80 atakuwa anamkaribisha namba 68. Michezo minne, imebakisha minne.
Mshindi mechi namba 75.
Mshindi wa mchezo namba 75 kwenye hatua 32 bora atakuwa nyumbani kumkaribisha nani?
Atacheza na mshindi namba 72.
Mshindi namba 72 atamfuata mshindi wa mchezo namba 75. Kwa 75 atakuwa nyumbani, 72 atakuwa away kufuata 75. Bodi, nyosha vikaratasi watu wavione vizuri kwenye kamera.
Mshindi mechi namba 81.
Mshindi wa mchezo namba 81 katika hatua 32 yeye atakuwa nyumbani kucheza dhidi ya mshindi wa mchezo namba ngapi?
Atacheza na mshindi namba 67.
67.
Usiondoe, subiri kidogo, kuna watu wananakili namba 67 ambaye ndo atakuwa ugenini baadaye.
67. Yes, atakuwa ugenini.
Sawa.
Na ball hizo zinazoendelea mbili za mwisho, kwa sasa twende. Huo ukiwa ni mchezo wa saba katika 16 bora.
Mshindi mechi namba 78.
Mshindi wa mchezo namba 78 atakuwa nyumbani kucheza na mshindi wa namba ngapi?
Atacheza na mshindi namba 74.
74. Watasafiri kuwafata washindi wa mchezo namba 78. 78 itakuwa nyumbani kumkaribisha 74. Na mchezo wetu wa mwisho kwenye 16 bora utakuwa ni dhidi ya nani na nani? Pawasa.
Mshindi mechi namba 77.
Mshindi wa mchezo namba 77 katika hatua 32 bora atakuwa nyumbani kucheza dhidi ya nani? Mwalimu atatusaidia kujua nani anamfuata 77.
Atacheza na mshindi namba 70.
70. Kwa hiyo tujue nani atakuwa X.
Green Warriors Dar es Salaam.
Green Warriors ya Dar es Salaam.
Green Warriors ya wakiondosha Stand United kwa mikwaju ya penalti hatua iliyopita, watakuwa wanacheza dhidi ya nani? Green akiwa ni X. Tujue nani mpinzani wake ambaye atakuwa Y katika hatua hii.
Mbuni FC Arusha.
Maafande kwa maafande.
Dabi nyingine.
Nani sasa tujui ni Sheikh Amri Abeid Arusha au shughuli inapigwa tena kwa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni. Green ni X, Mbuni ni Y. Mahali mtu amulie uwanja utakaotumika kwa ajili ya mchezo huo.
X.
X.
Unakwenda Arusha sasa.
X ni green.
Ni green hapa.
Yes, Green Warriors watakuwa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo kuwakaribisha timu ya Mbuni FC toka Monduli Arusha.
Ndio.
Kwa hiyo tumepata michezo 8 ya awali, na ukiona katika poti zilizobakia tumebakia na poti mbili tu. Poti namba 1 ina balls 8 na poti namba 2 ina balls 8. Kwa hiyo tuwe sahihi, tuwe sawa. Na Mpawasa, tuonyeshe nani ataokotwa wa kwanza.
Singida Big Stars Singida.
Singida Big Stars ya Singida, na kwa maana ya seeding kwenye msimamo wa ligi mpaka tuliposimama wako nafasi ya 4. Singida atakuwa nyumbani uwanja wa Liti kumkaribisha nani mahali?
Ruvu Shooting.
Ruvu Shooting wana mpapaso watatoka Mlandizi Mabatini
Wana PTK.
kwenda katika uwanja wa Liti wakabili Singida United, Singida Big Star, sorry. Huo ni mchezo namba 75. Pawasa tuokotee boys tuende kutafuta kwa ajili ya mchezo namba 76.
Kagera Sugar Kagera.
Kagera Sugar kutoka Kagera watakuwa nyumbani kwa maana ya mchezo namba 76. Kumkaribisha nani mali mchanganya changanya hapo tujue wanakutana na nani.
King
Ken Gold, timu ya Championship kutoka Mbeya, wakiwatoa Majimaji katika hatua iliyopita, watasafiri kutoka Mbeya kuelekea Kagera kuwakabili Kagera Sugar katika mchezo namba 76. Pawasa Koroga, tukatafute mchezo unaofuata.
Simba Sports Dar es Salaam.
Simba Sports Club,
Nafasi ya pili katika ligi.
yes, ambaye yeye atakuwa home katika mchezo huo,
Naona mzee Kisiwa kashtuka.
anaonyesha pembeni yake.
Coastal Union.
Bosi wa kaya.
Simba watakuwa wanakabiliana na nani katika mchezo wao nyumbani?
Wako nafasi ya saba.
Ya saba, nafasi ya saba
Nafasi ya saba.
Nzega United.
Nzega United. Geita atakuwa nyumbani kucheza dhidi ya Nzega United kutoka Nzega, ambayo ni timu ya RCL kwa msimu uliopita, na huo ni mchezo namba 78.
Azam Football Club.
Azam FC wanaoshika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu NBC watakuwa nyumbani kuwakaribisha nani?
Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji.
Kwa hiyo Dodoma Jiji wale mazabibu
Nafasi ya 12 kwenye ligi kuu.
ya watasafiri kutoka Dodoma kuwafata Azam FC katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, na huo ni mchezo namba 79.
Mtibwa Sugar Morogoro.
Mtibwa Sugar
Nafasi ya 8 kwenye ligi kuu.
ya 8 sahihi, watakuwa nyumbani katika uwanja wa Manungu kumkaribisha nani?
Uhaya FC.
Uhaya FC, timu kutoka mkoa wa Kagera, timu ya RCL watasafiri kutoka Kagera Kwenda Manungu wakabili Mtibwa katika mchezo namba 80.
Young Africans Dar es Salaam.
Mabingwa watetezi wa kombe la Azam Sports Federation Cup Young Africans watakuwa nyumbani kucheza dhidi ya nani? Mwalimu atusaidie kujua watacheza dhidi ya nani.
Rhino Rangers.
Dar es Salaam kukabiliana na Young Africans. Mchezo namba 81.
Namungo Lindi.
Namungo FC
Nafasi ya tano kwenye msimamo wa ligi.
msimamo wa ligi ya NBC nafasi ya 5 wanamaliza na nani mahali walibakia huko? Namungo atakuwa nyumbani kucheza dhidi ya nani?
ASFC.
Ihefu FC. Namungo atakuwa katika uwanja wa Majaliwa kuwakaribisha Ihefu FC katika mchezo namba 82. Waliokuwa wanaenda na moja ya kubeba kichwani watakuwa wanajua sasa hivi nani akishinda atakutana na nani katika hatua ile ya 16 bora.
Tumekaa vizuri hapo.
Hapo tumekamilisha ile 32, tumekamilika mechi zote tumeziona na 16 kwa sababu tulianza, kwa hiyo unajua mshindi wa hapa na hapa anakutana na nani katika hatua inayofuata.
Anakwenda kucheza bila shaka yote. Basi hii ni hatua nyingine ambayo tumefanikiwa kuiweka hapa, na bila shaka yote umeona kwa jinsi ambavyo imepangwa.